Tuelekee kwingineko ambapo waathiriwa wa ukeketaji wanazidi kuuguza makovu huku visa hivyo vikiendelea katika kaunti ya Tana River. Katika mji wa Hola, waathiriwa wanakabiliwa na matatizo ya kiafya, umaskini na msongo wa mawazo. Baadhi yao pia wanatatizika na ugonjwa wa nasuri baada ya kujifungua. Kwa mujibu wa daktari katika hospitali ya rufaa ya Hola, Awad Abdul Ghafur, visa 6 vya ukeketaji huripotiwa kila mwezi, huku akihofia kwamba kuna visa zaidi ambavyo haviripotiwi. Hata hivyo, katika baadhi ya vijiji utamaduni huo umeanza kukomeshwa kutokana na athari zake.
To be ongoing because bado the culture is still dominating. The woman is still silent. The woman is not vocal. So we are living in a community where the man is the decision maker and nothing can go beyond the man's say. The county government of Tana River is really supportive on fighting of GBV issues, especially the FGM issues.
FGM complications are lifetime. It's something that you have to go through every day, each day of your life. So I'm really, really asking and appealing to all survivors. The pain we went through is enough. Can we all stand up for our rights? As women and girls, we have a right to our body. Can we all say enough? The pain we went through should never happen to our daughters.
Naomba mtu yeyote mwenye afanya kitu kama hii, tendo kama hiyo, serikali ichukue hatua, iishe kabisa hii kitu, kwa sababu ni kitu inatuadhiri na hakuna dini yoyote ambayo imesema hii kitu ifanyike. Inatusumbua sana sisi wamama.
Silali siku mchana, kila hospitali imeenda, kasa hii imeuma toika shida.
Tunatoka hadi ya katika dini yetu ya Kiislamu, kwa sababu dini haituruhusiwa kukatakata mwanamke na kufunga tena kushona, haikuruhusiwa kwa dini yetu ya Kiislamu.